Juzi nilienda maeneo ya Kinondoni, nilienda kwa ajili ya kwenda kumuona yule binti mgonjwa huyu hapo Fau, na pamoja na kwenda kumuona, lakini pia nilipeleka kiasi cha pesa ambacho kilitolewa na Mtanzania mwenzetu ambaye aliguswa baada ya kuangalia kupitia hapa hapa katika channel yangu hii ya GeahTv. Na baada ya kuona huyo dada anaitwa Fau, na yeye wajina wake na huyo mgonjwa anaitwa Fau na huyo dada anaitwa Fau, yuko nje ya nchi. Kwa hiyo baada ya kuona ilimgusa, alimuonea huruma sana mgonjwa baada ya kujua kwamba hana chakula na nini. Kwa hiyo akawa amenitumia kiasi cha pesa ili niweze kumpelekea. Kwa hiyo nilienda kule nikakutana na mgonjwa, lakini bahati nzuri akaniambia kwamba alienda polisi, na baada ya kufika polisi, polisi walimsaidia pale polisi Oysterbay, na aliitwa dada yake. Alivyoitwa akaambiwa kwamba usimsumbue mwenzio kwa chochote, na kwa sababu nyumba yao ina vyumba, hivyo vyumba vikagawanywa, ambavyo dada yake aliambiwa vyumba vyako hivi na ndugu yako vyumba vyake hivi. Kwa hiyo muache mwenzio na wapangaji wake, na weka na wapangaji wako, na maji akamrudishia na umeme amemrudishia. Kwa hiyo sasa hivi mwenyewe anasema anashukuru Mungu, umeme anao, maji anayo, lakini chakula ndo dada alikataa kumpa, ambayo yeye ameona sio kitu. Ataendelea kusaidiwa na Wasamaria wema kama hivyo ambavyo dada ambaye amejitokeza na kumpatia pesa ya chakula. Kwa hiyo msikilize hapa Fau akiwa anamshukuru huyo dada kwa kuweza kujitoa kwa ajili yake ya kuweza kumpatia pesa. Lakini pia kuna Mtanzania mwingine ambaye naye ameahidi, amesema pia atamtumia pesa ya chakula dada huyo ili aweze kula, kwa sababu ni mgonjwa na tatizo kubwa hapo linaonekana ni chakula, lishe ndio inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo kuna ambao hawa wamejitokeza wamesema atampatia chakula Fau ili aweze kutengemaa vizuri na aendelee na maisha yake kama ambavyo alivyokuwa akiendelea mara ya kwanza. Msikilize mwenyewe Fau anavyoelezea alivyokwenda kwenye serikali ya mtaa mpaka baadaye kwenda polisi, katika kituo cha polisi cha Oysterbay na kuweza kusaidiwa hivyo vizuri, dada kupewa barua na dada kuelezwa maneno ya polisi na mambo jinsi yanavyokwenda.
Ndio sasa akawa anatukana tukana, lakini mimi simjibu chochote.
Na usimjibu.
Nikawa nanyamaza.
Usimjibu.
Usimjibu chochote, nyamaza kimya.
Ila ndugu amempigia kumuuliza.
Wengi tu wa Iringa, wa huku huku wengi tu.
Wakawa wanamwambia
Wanaambia mbona kumbe mnaishijishiji huko, maana tumesikia kwenye redio, mara kwenye simu humu mtandaoni. Ndio yeye akawa anasema ndo namshangaa huyu huyo anayesema Geah hajamsaidia chochote wala hajamuonyesha hata kunini sijui.
Sasa leo kafika Geah, watakujua uko nani leo.
Basi ndio akawa anatukana tukana mimi simjibu chochote.
Leo ndio anakujua sasa. Kama huyu ni Geah boshe wala ni Geah ukweli. Huyu.
Haya. Sasa shoga yangu, kuna mama yuko nje.
Ndio.
Huyo mama alivyoona akasikitika sana.
Ndio.
Hana uwezo kihivyo, lakini kanipa hela nikuletee kwa ajili ununue chakula ule ushibe, yani ya chakula, ufanye shopping yako ya chakula kidogo.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio. Sawa, nitashukuru.
Wewe huyo ndio Geah huyo. Kila kitu Mungu ambariki, amzidishie huyo dada.
Amina.
Anaitwa nani?
Unalala maskini unaamka tajiri huyo sasa.
Fauzia?
Fauzia Kabonge.
Wewe mwenyewe unaitwa Fauzia? Na dada anaitwa Fauzia, si ndio jina lake lipo?
Mm. Yu.
Nitampigia hapa, utaongea naye.
Sawa.
Kuna hela amenitumia nikupe.
Sawa, nitashukuru pia. Namshukuru sana. Pia Mungu ambariki alipopunguza kwa ajili yangu mimi. Amzidishie zaidi. Ndio.
Sawa sawa. Naye anaitwa Fauzia, wa jina wako.
Sawa.
Sema yuko Italy, yuko nje.
Sema Mungu akubariki Fauzia, ukusaidie na wengine, una moyo
Amina.
Amekuona
huyo.
Ndio.
akasikitika kweli. Na kuna huyo mwingine ndo ambaye alikuwa anataka kujua yani akupe msaada gani, labda biashara gani unaweza kufanya.
Asante, nashukuru.
Ya
Ndio.
Na atakupa hela ya chakula sawa, lakini anataka pia baadaye, yani mtu hawezi kuwa anakupa kila siku.
usichoke.
Ndio, ni kweli.
Anataka upate mtaji ufanye biashara. Biashara gani utaweza kufanya ili kutafuta mtaji?
Biashara yoyote ile
Ukipata nguvu.
Ukipata nguvu.
nikipata tu nguvu.
Mvenda polisi?
Ndio kule nikapewa barua, akaitwa, akaambiwa naye, akaelezea na mimi nikaelezea. Ndo akasema kama ndo hivyo ina maana wamekosea, wangewananisheni vyumba hivyo vinne kwa vinne. Lakini sio waseme yeye achukue vingapi vitano, wewe uchukue vitatu eti kwa sababu hujiwezi sijui nini na nini.
Wewe uchukue viwili.
Kweli pale naye alikuwa analalamika kwamba hakuridhika. Wakasema kama ndio hivyo, kama hutaki ina maana hapa itabidi iuzwe nyumba, je upo tayari? Yeye ndo akasema kama ndio hivyo basi sawa, nimekubali. Ndo akasema sawa sawa, kwa hiyo tumemalizana. Mimi nikaambiwa endapo likijirudia, akienda kubadilika huko urudi huku.
Kwa hiyo maji umefunguliwa.
Maji, umeme nimefunguliwa, ila chakula kama alivyokataa kule kule. Kweli mpaka leo Chakula sipati, ila umeme nimerudishiwa, maji nimerudishiwa. Lakini bado pamoja na hayo yote bado anaongea. Nikija kukaa huku aongee, ila akiona tu nimeingia anaanza kuongea kutukana tukana, ila mimi simjibu chochote.
Sasa ukikaa huku,
Wala hata useme. Kwa hiyo vyumba mmegawanyishwa nusu kwa nusu.
Angetafuta hata chumba hapa hapa karibu.
Nusu kwa nusu. Kwa hiyo sasa hivi wapangaji wako unawajua. Na mkataba umeandikishiana nao mwenyewe.
Ndo nikaambiwa endapo kwenye kulipana twende serikali za mitaa, kwa sababu kule Oysterbay mimi walinionea huruma, walisema hivi ninavyoumwa kwa sababu mbali kutembea siwezi, niende tu serikali za mitaa tukaandikishiane pale anavyolipa kodi, na mi kuna mikataba yao special, na mimi nitasaidiwa pale kupewa mkataba. Hivyo tu.
Kwa hiyo wapangaji wako tayari mshaandikishana mikataba.
Nao wote washaambiwa na mimi pia nimesha.
Kwa hiyo wameambiwa ndio mama mwenye nyumba, kodi wakupe wewe. Wamesema sawa.
Na yeye ana wapangaji wake special, na akaambiwa hamna mtu kwenda kumsumbua mpangaji wa mwenzio.
Safi kabisa.
Ndio.
Polisi wamemwambia hivyo.
kwa hiyo vyumba vyako si vitatu umepangisha kimoja ndo nakaa. Kile kile cha ndani.
Kile kile cha ndani.
Kwa hiyo kile cha nje hakijapata mpangaji.
Bado hakijapata.
Vile vya kule nyuma si vina wapangaji.
Vile vina wapangaji.
Tafuta basi dalali hicho kimoja na chenyewe upate mpangaji.
Mhm.
Na yani atafute chumba hicho hapo, utafuta mpaka kimoja kilichobaki.
Hivi kuna watu tumewaambia madalali wanamsaidia
Kwa hiyo unakuwa na vyumba vyako vinne, unakula kodi vya wapangaji wako wanne.
Ndio.
na vitatu. Kimoja anakaa mwenyewe.
Kimoja nakaa mimi.
Hiyo sasa hapo sawa. Hiyo sawa. Yaani angalau hata kama hela atakuwa anapata kwa mwaka mara moja, kama ana biashara zake au anapata mtaji kabisa kwa anafanya chochote, si ndio?
Kwa sababu yule bibi serikali za mtaa alituchamba mimi na huyu.
Aliwachamba.
Akatuambia kwamba wapambe wake wamejifanya umbea kuja, hawana chagea, ni feki tu, gea feki. Sijui nini. Sisi tumekaa kimya tu tunangojea huyu bibi afanikiwe mambo yake. Na kule polisi alikwenda shemeji yake na alikwenda na mjomba wake huyu. Kufika kule wakafukuzwa, wakaambia nyinyi tokeni, tunataka mdogo na dada tu, hatutaki watu wengine.
Tuwasikilize.
Wakasikilizwa, dada akajiongea, kaongea. Mwisho wa siku alivyoongea huyu akapewa ushindi. Gea sio gea kweli, ni gea uongo. Mbona kwenye TV hatujaona, kwenye redio hatujaona, kwenye simu hatujaona.
Walisikia sasa.
Huyo ni gea feki, eti kamwokota tu mwanamke, wamemwokota mwanamke tu mitaani anasema eti ni gea. Tukaambia sasa, mimi ndo nikampigia Geah, nikamwambia Geah vipi?
Iringa sasa waliona.
Akasema Jumatatu tutatoa. Jumatatu haikutoka, ikatoka akatupigia simu akasema Jumatano, sisi ndo tukajikusanya pale tumekaa tulivyoiona tukasema asante Mungu. Nikaja nikawaambia hapa jamani Geah huko, Geah huko. Nikakimbia mpaka bondeni. Nikaambia jamani Geah, sikizeni Geah. Nikakimbia mpaka kule, jamani Geah, jamani Geah. Watu wewe.
Wakaanza
Na mimi roho yangu kalizika.
na wewe ukatulia. Sasa nakukabidhi kwanza hizi hela shoga yangu kutoka kwa Fafu, nampigia.
Afu unahesabu hizo hela kwa sababu zionekane kabisa kama ulipata hela. Sema watu wanataka hela zionekane.
Nampigia, nachukua na video ili aone sadaka yake imefika.
Unaweza nipatie kwanza nihesabie moja moja niongee.
Hesabu shoga yangu.
130,000.
Riski hiyo inakuja na godoro utapata tu pole pole.
Salamu alaikum.
Waalaikum salamu mpenzi wangu, jambo.
Jambo za huko?
Safi mzima wewe?
Mzima jamani, nimekuja kwa yule dada anayeumwa yule ambaye umetuma hela zake.
Eh,
Niko naye hapa 30,000. Nimemkabidhi hapa hela zake. Ongea naye akushukuru.
Halo dada.
salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mzima, unaendeleaje?
Mzima, shikamoo.
Asante. Wewe vipi?
Nashukuru Mungu kwa kichwa, namshukuru Mungu.
Ah, inshallah Mungu atakusaidia, usiwe na wasiwasi,
Na pia Amina. Na pia nilikuwa nasema amina.
usife moyo. Eh,
Nilikuwa nasema asante na kushukuru sana kwa msaada wako.
asante mamangu, asante.
Na Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipopunguza kwa ajili yangu, akuzidishie zaidi.
Amen.
Amini, na wewe tunakuombea Mungu akupe afya.
Amina, nashukuru dada.
Sawa, tuko pamoja, tuwezi kukutupa. Sawa mamangu,
Asante dada, Mungu akubariki.
wewe anza kula chakula, sawa, mengine yatafuata tu, usiwe na wasiwasi.
Sawa. Sawa dada.
Sawa dada.
Asante dada, nashukuru.
Haya, una simu au una?
Halo.
Eh, dada, pole, nimekusumbua.
Ah, nisha. Hamna neno. Nimemletea, tunamsaidia, nimemletea. Haya.
Sana.
Haya, nimemkabidhi 30,000.
Haya, shukrani mama.
Haya, asante.
Haya.
Mlango wako weka kitasa, shoga yangu, hela zako ficha. Upo.
Asikae nazo ndani. Wake unafunga mlango siku hizi anafungua.
Funga unapokaa na funguo yako. Wanaweza kufanya
Tena ikiwezekana unapita pale unazionyesha, unazilingisha vizuri.
atamwibia.
Hawezi kumuibia, anawezaje kumuibia? Unamuonyesha vizuri tena unazihesabu mbele yake dada azione hela.
Chwa, chwa. Hesabu tena.
Leta ubabaifu.
Chwa, unafanya Gea Habibu, Gea Habibu, Gea Habibu.
Tena kwa dharau unachukua 10,000 unampa mdogo wake, niko naye mdogo wake.
Wewe Gea Habibu, Gea Habibu, Gea Habibu, Gea woyo.
Habari ndio hiyo. Habibu.
Mwenyewe alotuma hela anaitwa Fauzia.
Waji na katuma hela Bifaudhia, Mwenyezi Mungu amzidishie, alipotoa Mungu amwongezee, amsaidie hiki na kingine tena.
Amina inshallah.
Amina rabbil alamina.
Amina. Basi shoga yangu kwa Yesu.
Asanteni pia na nyinyi nawashukuru.
Haya. Hela yako itakusaidia nunua unachotaka, kula unachotaka.
Maziwa shogangu kunywa,
Kuna watu wengine, kuna mwingine huyo akisema kwa sababu alikuwa anasubiri tukusikize wewe unasemaje. Kwa hiyo akinani tu utamwambia. Anasema mwenyewe anataka kutoa sadaka kwa ajili yako, kwa ajili ya Mungu kasema. Hakikisha unasimama unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo akiwa tayari tu, kama ni kesho, kesho kutwa tutakuja.
Sawa.
Tutazungumza naye naye atakusaidia. Yule naye yuko nje.
Sawa.
Wengi wako nje ya Tanzania.
Sawa.
mboga mboga shogangu kula mboga mboga maziwa upate afya kuone, urudi kwenye ubora wako.
Urudi kama zamani.
Kuugua sio kufa.
Shepu ile tuliokuwa tunaijua sisi irudi dada.
Urudi kwenye ubora wako bibi, kula mimboga mboga.
Alikuwa na shepu
Ana shepu huyu,
Alikuwa na shepu hatari na tumbo hilo.
kweli?
ana shepu nzuri tu,
Tena yule dada yake ana shepu ya kiboko. Afadhali hata ana shepu nzuri. Ule mbaya kama zote.
yaani ni mnene unavyomuona, ni magonjwa tu, ana mwili wake kabisa huyu. Kula mboga mboga shoga yangu, maana sasa anataka chips kuku, anataka mayai, kumbe muongo.
Maziwa shoga yangu, chipsi kula. Kula shoga yangu.
Tofauti na siku zile, yani leo kawaka.
Tofauti. Kunywa maji mengi, kunywa maziwa, kula matunda, kula mboga mboga, umesikia eh?
Kula shoga yangu, urudishe mwili.
Usiache dawa. Uji koroga kunywa.
Na wewe mwingine akikusaidia akikupa hela nyingine kwa ajili ya lishe, kununua vyakula, yani
Piga kelele kwa Geah Habibu.
Kumbe shoga yangu ana shape.
Mnene huyu.
Kama nini?
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, lakini pia ikiwezekana subscribe kwenye YouTube channel yangu ili usiwe unapitwa na mambo ambayo yanatokea kila siku kwenye maisha yetu. Jamani, Uswahilini kwetu mambo ndo kama hayo, pambe tu. Majirani ndo kama hao, pambe bibi. Hawajataka kabisa mambo ya jirani yao aweze kuonewa na dada yake. Kiukweli wamepambana.